Chakula kwa wingi kiweze kutusaidia, lakini sasa hivi niweze kumkaribisha. Karibu sana Gavana Fernandes Barasa kutenga muda wako na kuja studioni ili tuyazungumze mengi. Asante sana kwa kufika.
Asante.
Naam, nitaanza swali kwanza kwa majukumu yako wewe mwenyewe sasa hivi kama mwenyekiti wa kamati ya fedha. Hali ikoje katika kaunti zetu 47 tukizingatia kwamba pesa takriban shilingi bilioni 62.5 hazijawafikia magavana?
Hivi sasa ukiangalia katika zile kaunti zetu 47, hakuna kazi mingi ambayo inafanywa kule kwa sababu watu wengi hawajapata pesa, mshahara hawajapata. Na ukiangalia zile pesa ambazo tunadai serikali kuu ni pesa nyingi sana, bilioni 92.5, na zile pesa ni za mwezi wa Januari, Februari hadi Machi. Hivi sasa tuko leo tarehe 13 na ikifika tarehe 15 tena itakuwa pesa ya April pia iko due. So jambo ambalo tunasema ni ya kwamba lazima serikali kuu pia itambue ya kwamba counties zipewe pesa ili tuweze kulipa mishahara, tulipe suppliers na pia tuendeleze zile project zetu ambazo kwa tumepangia wananchi.
Naam, ukisema kwamba Januari hamjapata, Februari, Machi na sasa hivi tunaelekea Aprili ambapo hii bilioni 62.5 itazidi itaongezeka kwa kiasi fulani.
Yeah.
Mumepata kwa sababu tumeweza kuona ujumbe unaotoka katika serikali yetu ni kwamba serikali inapitia kipindi kigumu kwa sababu ya hela katika taifa letu. Kama mwenyekiti, ni kipi ambacho umepata jawabu kutokana na kukosekana kwa pesa hizo na labda mmeahidiwa kitu gani?
Kwanza kabisa najua counties mingi zinaenda kukopa pesa kwa benki. Kakamega County niko na uhusiano mzuri sana na commercial banks, na Cooperative Bank na KCB. So vile tunafanya ni kuwa na mkopo kama short term loan ili at least watu wapate mishahara, kwa sababu ukiwa na kaunti ambayo watu wanaenda kufanya kazi na wapate mishahara inakuwa jambo gumu sana. So tumekuwa na zile arrangement za kukopa pesa kidogo. Saa hizi tumekopa pesa ya February na March. Sasa zile pesa zikikuja, the first thing unafanya ni kulipa ile madeni. Ukiangalia upande wa kazi mingi hazifanyiki kwa sababu hakuna pesa. Najua counties nyingi pia ziko na shida, wenye wamejaribu kukopa wanakopa, lakini kuna zingine bado wako na ile challenge ya kuwa na ile arrangement na bank ya kufanya mambo ya mshahara kulipwa.
Naam, na kama umeweza kukimbilia benki na wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya fedha na umekimbilia benki kwa sababu una uhusiano mwema, inamaanisha kwamba hakuwa na matumaini kwamba pesa itapatikana karibuni.
Tuko na matumaini kwa sababu ukiangalia katiba iko clear upande wa pesa. Ukiangalia arrears ambazo tunahitaji hivi sasa ni miezi 3, na si jambo la kawaida ya kwamba KRA at least wana collect pesa. Mambo ya kulipa zile loans za serikali pia sio jambo geni. Hiyo ilikuwa kitu ambayo ilikuwa kwa mpango na sio excuse ambayo National Treasury za kutupatia ya kwamba oh, tunalipa zile loans ambazo serikali ilikuwa imeomba. So sisi tunajua pesa ambazo tunahitaji, at least walipe pesa ya Januari na February. Wakifanya hivyo itakuwa imeturahisisha at least kufanya kazi za counties, kwa sababu ni vigumu sana wewe kama gavana kila siku unaenda ofisi, hauwezi kufanya project yoyote kwa sababu hakuna pesa.
Naam, na kuna swala mweza kulizungumzia. Unasema kwamba jawabu la kwamba wizara ile ya hazina ya fedha kusema ya kitaifa ni kwamba wanalipa madeni, hivyo basi kidogo pesa zingine zitachelewa. Maanake hata juzi umeweza kumsikia rais mwenyewe alisema kwamba hata hii tabia kwamba tunachukua mkopo kulipa mkopo itatupeleka mahali pabaya zaidi, na nyinyi mnasema kwamba hayo maelezo hayo ama sababu hiyo hamuitaki, ila hali serikali inasema huo ndio ukweli wa mambo. Hasa tutasaidiana vipi?
Najua ye serikali iko na program ya kulipa madeni. National government pia kupitia kwa ile National Treasury pia umetuelezea ya kwamba wako na ile economic reforms ambazo watafanya ili mikopo zikuwe extended. So kuna zile strategies ambazo wanatumia Ili gharama ya kukopa irudi chini. Lakini inatakana serikali pia ijue counties ambazo ni 47, ukitaka serikali iendelee lazima pia wapewe pesa, kwa sababu there is no way national government inaweza fanikisha maendeleo yake na counties hakuna pesa kule. Tukipata pesa kwa counties, mambo ya uzalishaji wa kilimo itakuwa sawa, mambo ya afya ambayo iko devolved itakuwa sawa. Na sisi jambo ambalo tunasema si lazima tupate pesa zote saa hizi, lakini at least wa reduce arrears ya Januari na February. Sisi wote ni Wakenya, tunaelewa transitional government kuna zile challenges, na sio kusahau counties kabisa. National government wajapata pesa ya March peke yake, na sisi tunadai kuanzia Januari, kuanzia mwezi wa February hadi March. So ukiangalia maombi yetu ambayo tunasema sio ati tuko unreasonable kama counties. Hiyo ndio kweli wa mambo.
Naam, na kama unasema kwamba na wewe ndio mwenyekiti unasema kwamba mnataka tu lile deni ambalo mnadai ambalo limeweza kusalia ambalo ni la mwezi wa kwanza na mwezi wa pili na mwezi wa tatu ambao ndio linajumuisha bilioni 92.5 kwamba walipe hizo alafu msonge mbele mkisubiri ya baadaye.
na watatu
Kama mwenyekiti, baada ya kwamba umejaribu, maana najua lazima umefanya vikao, lazima unaweza kujaribu kupata jawabu kutoka, ni nini ambacho unaweza kuambia Wakenya kuhusiana na hili deni? Umepata jawabu gani? Kwamba kweli tumesikia rais akisema kwamba hali ni ngumu, lakini wewe kama mwenyekiti wa kamati ya fedha unapokuwa mnasukuma kuhakikisha kwamba kaunti zinapata pesa, mmepata jawabu gani na pengine mnatarajia deni hili kulipwa kwa muda gani?
Kwanza kabisa ujumbe wangu kwa Wakenya haswa wale ambao wanaishi kwa counties, na kila mtu anaishi kwa counties zile 47, ni wao watulivu na magovernors. Hakuna vile governor atafanya maendeleo na pesa hajapata. Najua kuna watu wanasema oh, governors wameshaingia ofisi, wamemaliza miezi 7, hatuoni maendeleo. Hakuna vile utafanya maendeleo kama hujapata pesa. Ndiposa counties mingi sana zimefikia wakati ambao wameweka kila kitu on standstill. Kakamega tunajaribu tuwezavyo. Of course tuna launch projects tukiwa na ile tumaini ya kwamba tutapata pesa. Hatuwezi tukaa tukingoja pesa ya national government. Tulikuwa na mkutano wiki iliyopita na waziri wa fedha akasema ya kwamba at least atajaribu awezavyo ili alipe pesa za Januari before end of the week. Leo ni Alhamisi, tunangoja tuone kama labda kutakuwa na white smoke leo ama kesho. Lakini najua haswa ukiangalia zile arrears ambazo tunadai, most of the counties itabidi zifunge ofisi.
Zifunge ofisi. Na kama unasema kwamba aliwaambia kwamba atawalipa Januari, atawalipa pesa ya Januari mwisho wa wiki hii. Tunatarajia pesa ngapi kati ya hizi bilioni 92.5?
Januari tunadai bilioni 31 nukta tano.
31 Kwa hiyo pesa ambayo naitarajia kuweza kuipata mwisho wa wiki hii ambayo itakuwa ni pesa ya Januari ni bilioni 31.5, ambayo unasema pia hiyo hiyo ikiwa itatolewa itakuwa bado haijasaidia chochote.
Itakuwa imesaidia.
Sasa upi mwelekeo? Kwa sababu najua pesa la kucheleweshwa kwa pesa za kaunti halijaanza juzi na jana, limekuwepo hata katika serikali zilizopita. Unadhani upi ndio mwelekeo sahihi wa kufuatwa? Kwa sababu wewe umesema kwamba umechukua mikopo, inamaanisha hii pesa ikiingia unakwenda kulipa mkopo. Bado unadaiwa huduma na mishahara ya mwezi wa 4 na kuweza kuendelea. Kwa hiyo ni jambo litakuwa linajirudia kwa kuweza kujirudia. Hii inamaanisha kwamba kaunti zitaweza kuzoroteka na kuwa na wakati mgumu wa kuwapa wananchi huduma. Tunafanyaje?
Suluhisho ni serikali kuu kufanya juu chini ili walipe at least bilioni 92.5. Wakilipa hivyo itakuwa imetupatia muda wa kufanya kazi, kwa sababu ukiangalia financial year karibu tunamaliza mwezi wa Juni, na ile swala la pending bills itaendelea pia kuwa swala ambalo linatusumbua sana. So suluhisho ya kudeal na mambo ya pending bills ni serikali kuu kufanya juu chini ili wa release pesa ambazo tunadai za mwezi wa Januari, Februari na Machi.
Kabla hawaja release hizo pesa, of course ombi letu kwa wananchi ambao wako na matarajio mengi sana walitupigia kura, wamekuwa watulivu.
Naam, bila shaka nitakuchukua mapumziko, lakini nitakuuliza swali moja ni kwamba kwa sasa hivi hamjapata bilioni 92.5, lakini unasema kwamba kupitia kwa kinywa chake na mazungumzo yenu na gavana ni kwamba mtapata shilingi bilioni 31.5 mwisho wa wiki hii. Mmekuwa na vikao nyinyi kama baraza la magavana kuhusiana na ile, maanake kuna hofu, wananchi wanasema ni kama mzungumzi kwa sauti moja. Kuna wengine wako sawa, wao wanajua jinsi ambavyo wataendeleza akaunti zao kwa mbinu zao tofauti, kama ni kukopa wakisubiri zitakazopatikana. Kuna wengine ndo wanalalamika. Inaonekana kama ambaye magavana wazungumzi kwa sauti moja kuhusiana na hizi pesa ambazo zinadaiwa na kaunti 47. Wewe kama mwenyekiti unaweza kulizungumzia hili vipi kwa taifa la Kenya katika siku hii leo?
Kwanza kabisa nataka kuhakikishia Wakenya kwamba magavana wanaongea kwa sauti moja. Pesa ambazo tunadai ni pesa ambazo zinahusu 47 counties. So sio jambo ambalo ni la Kakamega County peke yake. Hata kama Kakamega County tumekopa pesa kidogo kwa benki, tunadaiwa pia na benki kulipa hizo pesa. So hatuko sawa vile. Hiyo ni short term measure tu, lakini jambo ambalo mimi kama mwenyekiti wa kamati ya fedha naambia National Treasury ya kwamba lazima pia waheshimu katiba. Katiba iko na mpangilio wa vile pesa zinatakana zikuje kwa counties. Na pia tumeelewa wamekuwa na changamoto kubwa hapa na pale, lakini hiyo maanishi ya kwamba mnakaa miezi 3, sasa tunaelekea mwezi wa nne kama hamjatoa pesa kwa counties. Na ukiangalia wananchi wote hata wale wa counties who are all the Kenyans pia wanalipa ushuru. Ushuru inalipwa na pesa ambazo tunadai sio pesa ambazo zinaenda kukopwa, ni pesa ambazo zimelipwa ushuru na wananchi wote. Magavana tuko na mkutano wiki ijayo wote 47. Najua pia tutatatua jambo hilo ili tuone ya kwamba ile promise ambayo waziri wa fedha alipatiana ameitimiza ama hajaitimiza, alafu pia tuambie Wakenya wa next step.
Bila shaka ndivyo wanavyosema kwamba wanasubiri wiki hii mwanzo kabla ikamilike, wajue kwamba watakuwa wameweza kupokea shilingi bilioni 31.5 ambazo waliahidiwa, ambao ni pesa ya mwezi wa kwanza ya mwaka huu, lakini wao wanatarajia hiyo pesa hata ikifika itakuwa haijapunguza pakubwa zaidi. Ingekuwa bora zaidi kama ungepata shilingi bilioni 92.5, lakini yao yakiendelea, wanataka serikali itafute pesa, maanake wananchi katika kaunti 47 wanatozwa ushuru, wana kila haki ya kupewa huduma na magavana wa 47. Endapo pesa zitopatikana, wiki ijayo wana kikao na watatoa mwelekeo kuhusiana na hilo. Tarudi tuzungumze mengi kuhusiana na ukosefu wa mgao wa fedha katika kaunti zetu na pia kumuuliza Bwana Fernandes Barasa kwamba je, kuna hofu ya kwamba hata kama pesa zinaletwa pia kuna ufujaji katika kaunti 47 ama utumizi mbaya wa fedha. Je, hilo nalizungumziaje? Hayo na mengine mengi ni baada ya muda usio mrefu.